Karibu Tuzo Online.
Dakika 90 zimekamilika na unbeaten ya Yanga imeisha. Nipo na shabiki wa Simba. Kwanza mambo vipi?
Mambo poa, mambo poa, nashukuru Mwenyezi Mungu. Leo ile timu ya Unbeaten haipo tena nchi.
Mbona kama umenyong'onyea?
Sijanyong'onyea, ni furaha kwa sababu nimefurahi sana. Sijaangalia game dakika kipindi cha kwanza, kuanzia dakika kama kwanza hivi mpaka kama 20 na ngapi, lakini baadaye pale dakika 25 goli zile zinaingia, nilikuwepo, nilikuwa na check game. Nashukuru sana.
Unbeaten ilikuwaje? Ilikuwa inawakera kiasi gani?
Niseme tu kweli, hii Unbeaten bana imetutesa. Hebu fikiria ndugu yangu, toka Aprili mwaka uliopita mpaka leo tunasikia nchi hii tuna timu inaitwa Unbeaten, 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 mara Yanga, Unbeaten, mara Yanga, mara kupeleka keki uwanjani, lakini mwisho wa siku ndio leo Ihefu sisimizi kafunga. Sisimizi kwa maana kwa kwenye mpira tunakuwa na giant teams, kwa mfano Yanga, Simba, Azam. Una expect kwamba hizi timu zikienda kucheza popote pale zitapata matokeo, lakini bad enough kwa leo unaona kilichompata Yanga. Ndio shughuli nzima ya mpira, lakini mimi niseme nimefurahi na wao pia waweze kukubali kwamba ndio matokeo ya mpira na tuendelee mbele.
Ihefu ambayo ipo mwishoni kabisa mwa msimamo wa ligi kuu imeweza kumfunga Yanga. Nyie mmeshindwa. Kipi kimetokea?
Mchezo wa mpira una mambo mengi, kwa sababu Yanga wakifanya maandalizi ya kucheza na Simba wanafanya maandalizi ya kucheza na Simba, pia wakifanya maandalizi ya kucheza na Azam wanafanya maandalizi ya kucheza na Azam, halikadhalika na EF. Ukiangalia kikosi cha Simba kina wachezaji wengi ambao ni professional players. Ukiangalia ukianza nyuma, katikati mpaka mbele, lakini ukiangalia kikosi cha EF kidogo unaweza ukawa na mashaka na baadhi ya wachezaji kulinganisha na quality ya Yanga. Lakini kwa leo EF game plan yao imewalipa. Wamecheza vizuri kipindi cha kwanza pamoja na kipindi cha pili. Baada ya kupata matokeo waliamua kustiki nyuma kucheza kwa mipango ili wakatafute chochote kitu, na bahati nzuri wameweza kulinda matokeo waliokuwa wameyapata, na Mwenyezi Mungu amejalia wamepata pointi 3 zitakazowafanya wazidi kutoka kule walikokuwepo kwenda juu zaidi.
Wanasema wamepindua dawa bwana. Wamevaa jezi nyeusi ujue Ihefu.
Nashukuru bana kwamba kikubwa ni kule kufungwa. Mimi kwangu kikubwa ni kule kufungwa kwa sababu tutakuwa tumepunguza kelele. Leo Dar es Salaam itakuwa baridi kabisa. Usingizi utakuja, watu wametulia kimya.
Tuli. Sasa mbona kama nyinyi mmeshangilia sana kuliko hata Ihefu wenyewe?
Nimetangulia kusema kwamba tulikuwa na timu mbili kubwa zilikuwa zinatesa tesa hapa. Kuna timu ilikuwa inaitwa Unbeaten pamoja na timu nyingine inaitwa Yanga. Kwa hiyo leo amefungwa timu ya Unbeaten, amefungwa, lakini pia amefungwa timu ya Yanga. Wote wamefungwa wawili. Kwa hiyo lazima tufurahi. Unajua kushinda timu moja kushinda timu mbili kwa wakati mmoja. Yaani unacheza na timu mbili alafu unafunga zote. Ni jambo kubwa sana. EF, congratulations for them, wamejitahidi.
Unafikiri Ihefu waliweza wapi kuifunga Yanga?
Nimetangulia kusema game plan ya EF imewalipa. Waliheshimu Yanga kipindi cha kwanza pamoja na kipindi cha pili. Walivyopata matokeo wakaamua waweze kulinda kile walichokipata na wakaendelea kutafuta magoli mengine zaidi. Yameshindikana kupatikana mengine zaidi, lakini wameweza kulinda yale waliopata. Kwa hiyo tuweze kuwapongeza pia EF, wamecheza vizuri. Hata Yanga wamecheza vizuri, lakini kwa leo bahati haikuwa yao. Lakini kinachofurahisha zaidi ile unbeaten na hipo tena nchi hii, na gap lile la point imezidi kidogo kupungua.
Goli la Yanga umeliona? La kwanza ile.
Sijabahatika kuliona.
Hujaliona?
Ndio.
Au unakwepa kusema waamuzi?
Sijaliona.
Mchezaji gani amekufurahisha leo?
Nimefurahishwa zaidi na Kibaya pamoja na Maundi. Wamecheza vizuri sana. Inaonyesha jinsi gani ambavyo washacheza kwenye vilabu vingi. Kwa mfano Kibaya amecheza Kagera Sugar kwa mafanikio, amecheza Mtibwa, Maundi amecheza Azam. Kwa hiyo leo kidogo wameonyesha jinsi gani ambavyo wana ile self determination kama wachezaji ambao tayari washakuwa machua.
Kikosi cha Yanga wanasema kipana sana. Alikosekana Fei, Aziz Ki kaingia kutokea sabu. Unafikiri kukosekana kwa Fei leo kumeathiri kikosi cha Yanga?
Kiukweli Faisal Salum ni mchezaji mzuri, kukosekana kwake kimbinu bado siwezi nikasema kwamba walikuwa wamekosa kikubwa sana kiasi hicho, lakini inaweza ikawepo nafasi yake pia Fei. Fei ni mchezaji mzuri especially inapotokea katika kumalizia.
Mchezaji mzuri akicheza kama namba 10, huenda angeforce zaidi, angesaidia Yanga kuforce zaidi kulinganisha na Aziz Ki, anacheza sana na slow, anafanya sana mpira unakuwa slow. Kwa hiyo kuna gap la Faisal kukosekana, lakini sio kubwa in such kwamba wanashindwa Yanga. Leo bahati haikuwa yao.
Kule nyuma kule Ihefu kulikuwa na mtu wenu wa zamani Juma Nyoso, Mayele kutetema wapi?
Unajua mchezaji mkubwa na mchezaji, yani mchezaji ambaye tayari ashacheza vilabu vikubwa nchini. Juma Nyoso ameshachezea Simba, ametoka Simba, amechezea vilabu vingi sana. Lakini mwisho wa siku tena ameenda kuichezea Ihefu. Katika keria ya mpira kwa Juma Nyoso ndio tunasema anaelekea ndo jua kama linazama. Hivi karibuni atastaafu kwa sababu umri ushakuwa mkubwa, lakini kwa leo amecheza kama mchezaji mkubwa, alijua anapaswa kufanya kitu gani kwa muda gani na ameweza kufanya kwa usahihi zaidi.
Unbeaten imeisha leo na mechi inayofuata watakuwa hapa Dar, wanakuja kucheza na Tanzania Prison. Unaona mwanzo wa kuwa na vipigo?
Siwezi nikalizungumzia hilo moja kwa moja, lakini inaweza ikawa mwanzo au isiwe mwanzo, kwa sababu hizi timu kubwa Simba na Yanga kufungwa na timu ndogo huwa inaleta pressure kubwa sana kwa wachezaji, benchi la ufundi, viongozi. Lakini naamini Yanga kuna wachezaji ambao wana quality kubwa, watakuwa wanajua kabisa tumepoteza mechi ya kwanza na mechi inayofuata watacheza vizuri.
Kwani wewe
Kulinganisha na Aziz Ki anacheza sana na slow, anafanya sana mpira unakuwa slow. Kwa hiyo kuna gap la Faisal kukosekana, lakini sio kubwa in such kwamba wanashindwa Yanga. Leo bahati haikuwa yao.
Kule nyuma kule Ihefu kulikuwa na mtu wenu wa zamani Juma Nyoso, Mayele kutetema wapi?
Unajua mchezaji mkubwa na mchezaji, yani mchezaji ambaye tayari ashacheza vilabu vikubwa nchini. Juma Nyoso ameshachezea Simba, ametoka Simba, amechezea vilabu vingi sana. Lakini mwisho wa siku tena ameenda kuichezea Ihefu. Katika keria ya mpira kwa Juma Nyoso ndio tunasema anaelekea ndo jua kama linazama. Hivi karibuni atastaafu kwa sababu umri ushakuwa mkubwa, lakini kwa leo amecheza kama mchezaji mkubwa, alijua anapaswa kufanya kitu gani kwa muda gani na ameweza kufanya kwa usahihi zaidi.
Unbeaten imeisha leo na mechi inayofuata watakuwa hapa Dar, wanakuja kucheza na Tanzania Prison. Unaona mwanzo wa kuwa na vipigo?
Siwezi nikalizungumzia hilo moja kwa moja, lakini inaweza ikawa mwanzo au isiwe mwanzo, kwa sababu hizi timu kubwa Simba na Yanga kufungwa na timu ndogo huwa inaleta pressure kubwa sana kwa wachezaji, benchi la ufundi, viongozi. Lakini naamini Yanga kuna wachezaji ambao wana quality kubwa, watakuwa wanajua kabisa tumepoteza mechi ya kwanza na mechi inayofuata watacheza vizuri.
Kwani wewe ukiambiwa kuna mmoja wa kumlaumu leo Yanga, utamlaumu nani? Kwamba amewaponza wenzake?
Siwezi nikamlaumu yoyote, ni mchezo wa mpira wa miguu.